Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kose nenda, mawazo wapi tena? Sango. Sango. Nyata mewanza, obe movement, nyata mewanza, nyata mewanza, obe movement. Jeje onekana Jeje, sogea Jeje. Sango. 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 Soya kidogo, soya, soya kidogo. Sango. Sasa ungebaki hapa mwili aenda piga kichwa. Shikelena, shikelena. Duma. Duma.
Samahani kwa usumbufu kidogo mitambo, tulikuwa kimya kwenda kuchukua kikosi kilikuwa kijafika na tayari list imeshafika na tutakuwa wote kwa dakika hizi hapa za mwanzoni. Mpira umeanza na dakika 45 ikiwa ni saa 8 na tunaanza kipindi cha kwanza ukiwa nami J4G tukiwa pamoja na Master, tunakuletea mechi live kutoka kwa uwanja wa Save. Daraja la pili hapa ni Jetro pamoja na Imara wamekutana hatua ya makundi, mechi yao ya kwanza wote hii. Patoni pamoja mwanzo mwisho uweze kufahamu matokeo na nani ambaye atoka na pointi tatu muhimu kwenye uwanja huu hapa wa Save Stadium. Piga ndefu sana kule. Mali kaenda ndivyo sivyo. Luia jaribu majaribio yake likaleta ndivyo sivyo, ikaishia kati. Mali ipo kati. Piga ndefu sana kule Thomas. Thomas piga ndefu kumtafuta Evarist. Mali imefika Evarist kuna mali. Evarist anaangalia kisi gani ya kutia sukari, amua kuanza moja nyuma. Kampatia Stani 7. Piga ndefu sana kule, katuliza kwa kifua vizuri sana Evarist. Elias kumradhi. Golikipa kachukua kwa urahisi sana Louis nambari 1 huyu wa Imara. Piga ndefu sana kati kule. Mali ikafika Didier. Didier karudisha nyuma tena, Didier akapewa mali.
Onekana Toma njoo.
Didier akaangalia nimpe nani? Didier akarudisha kati.
Mamuza haraka eh.
Thomas.
Onekana tena, onekana.
Thomas akarudisha mwanzo huko.
Karudisha kwa nambari 6 huyu Sango. Sango nayo. Sango kapoteza mali. Stani na Oza. Piga ndefu sana kule kumtafuta Nevariste, lakini mali ikawa ndivyo sivyo, kisika kigumu sana kuvukika. Bado mali ipo kati. Kapiga ndefu sana kumtafuta nambari 15 Hassan. Hassan na mali. Hassan atafuta vitunguu na karanga, akatafuta yule lakini imepita ile baba. Hassan ikatoa pesa nzuri sana. Imetulia moja kwa moja kwenye miguu ya Alfan. Alfan kamrudishia tena Hassan. Hassan piga ndefu sana kule. Majaribio yamekuwa ndivyo sivyo. Hassan viungo vyake ametia chumvi nyingi, mali imezama nje. Moja kwa moja imekuwa chapati ya Bakosanda, inakuwa ni goal kick. Ni mpira wa kutengwa na kuanzisha moja kwa moja kwa faida ya timu ya G3 Sport, na mpira umeanza haraka haraka. Piga ndefu sana, kautikisa vizuri sana. Njia lali anapandisha vizuri, njia lali imekubali kupiga ndivyo sivyo, sababu zinakwenda mbali sana, mali imezama nje, imekuwa ni goal kick.
Ile nyingine kamera ndio nayo. Ile kamera nyingine. Ile kamera ndio nayo nyingine.
Kitungano ameanza kule kwa nahodha.
Muangalie kama mna
Kitungano kumpatia nahodha. Nahodha Stania amepiga ndivyo sivyo, akapoteza mali, lakini bado naishi. Jedo akapiga ndefu sana kule. Mtabavo cheza kichwa, lakini bado kisiki ni kizito.
sasa shapo. He, leo ni saa kufia wame tunahangaika.
Piga ndefu sana kule, golikipa amefika na kucheza. Leo hii mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport. Rusha vizuri, umekosa mtu, umetuliza kifua, piga kati kule. Sango ameshafika. Sango amerudisha nyuma, piga ndani, wamemsukuma Leon na kwenda chini, inakuwa ni free kick faida kwa timu ya G3 Sport. Amesema yuko bedi. Mimi nimwambia, angalia tu kwanza kuna timu za game. Kinakuwa akili ndogo chini.
Kazi zetu mle ofisini. Tunaanza kuja kukutana na
Free kick imepandishwa vizuri kule. Pia ndivyo sivyo, tayari imeshakuwa ni offside, ameshaweka tuta. Ameshaweka T touch. Wameshamnasa. Na kibendera akasema kuwa tayari hapa ni offside ambayo siwezi kufumbia macho. Ni faida kwa timu ya Imara. Piga ndefu kati kule. Umetikiswa kichwa na Sango. Mshike mshike. Piga tena ndefu kule kati. Umetikiswa na Sango kwa kichwa. Mshike mshike imeonekana hapo. Alphonse Julius piga vizuri mali ile. Piga pesi nzuri sana. Sasa nambari 10 mali imefika. Piga ndefu sana kule, golikipa ametoka vizuri. Akatuliza, hakuna mtu. Mali imeanza haraka haraka kwa Saidi. Saidi piga ndefu sana na kwenda kule nambari 7. Na mshike mshike anaonekana kule. Mpoteza maana tazama Zambi amekwenda chini.
zunguka tu hiyo simu yako sina start. Nini? Nimeshoot na hapo afu baadaye utanichukua na snap. Nikushoti. Yaani tuzunguke tu hapa yes tunavyofanya hii job hapa.
Tayari nambari 7 ipo chini. Leon mpira unatembea. Kapiga zile kule. Kunakuwa hakuna mtu. Kitungano anakuja kutulia. Ameacha mali ile inazama nje, anakuwa kama anapoteza muda vile. Tafsiri ya Waarabu anakuambia tayari tumeshakuwa na alama tatu muhimu na goli tatu muhimu, kwa hiyo poteza muda. Ameanza moja kwa moja nambari 5 Saidi. Mali naishi, piga chenga nzuri sana huyu hapa mtaalamu Norbe. Norbe katoa pesi kampatia nambari 6 huyu Honorina, kapoteza mali. Risha mali imefika kwa Saidi. Saidi piga ndefu sana kwa nambari 7 Donuts. Tunamwona Donuts anapandisha mpira lakini bado Stani hajamruhusu kupita. Donuts amepita lakini nahodha amemtia chini.
Heri ngamia, heri ngamia ife mzigo ufike, lakini nahodha amekataa ngamia kupita na mzigo, bora mimi nife kuliko ngamia. Akabadilisha kauli nahodha huyu hapo wa timu ya Jetra Sport Stani Bakora aliamua kumzamisha Shahaban na kumweka kati, kwambia haupite hapa bro, sikuruhusu uweze kupita na mali hapa. Kipenyo kigumu sana hichi hapa. Hatua 9 muhimu zinasabiliwa pale na mwamuzi, lakini tunaona uzio wa mtu mbili. Hussein upande wa Jetra Sport anasimama kwenye nguzo, piga ndefu sana kule utati vile, lakini kwa ndivyo sivyo. Donat amekuwa hana nguvu kubwa ya kusukuma mpira, mpira unakuwa mzito kumzidi, anakwenda chini, mali inakwenda vizuri kwa Kitungano mkononi. Kitungano anaangalia ni mpe nani. Golikipa ameanza moja kwa moja kati kule, piga ndefu sana kumtafuta nambari 7 huyu hapa Leo. Leo mali amekuta, lakini amekutana na mguu wa mtu. Karudisha Hussein Saidi amepoteza mali. DJ piga ndefu. Saidi kamnunulia mtu kanzu tayari na Idi imeshapita. We Saidi, unafikiria nini kununulia na hii kanzu kabla Haidi imeshapita hivi? Ah, mpira mzuri sana ule. Haraka haraka mali imerudi kati. Piga chenga amekubali pale. Alphonse kapiga ndefu sana kwa Donat. Donat kapoteza mali na Odha kamiliki vizuri na kupiga kisigino kizuri, mali imekwenda kati. Sango piga danadana, lakini kwa ina faida. Bado mali naishi, faida kwao. Mshike mshike anaonekana Didier amesemesha mpira, mchezaji yupo chini. Leon yupo chini. Mwamuzi anasema lazima tumwangalie tuweze jua shida nini. Wewe anaita mganga kupeleka, mganga anakwenda kumuona Leon. Hatujui je ataendelea na safari au itakuwa ni mwisho wa safari. Wakati kushoto kulia ni yeye mwenyewe. Stani na Odha piga ndefu sana kule, ndivyo sivyo, cheza kule Maleishi Bafo za kwake amekubali goli nzuri sana ile. Bafo kaucheza mali, wachezaji wamegana na kusimama kusema kuwa ni offside, lakini Bafo kaweka nyavuni. Ni goli la kwanza la mchezo, goli la kuamsha mashabiki, kuweka presha kubwa kwa wachezaji wa Imara. Tayari mwamuzi ameweka mpira kati na Odha anakuja kulalamika na kusema kuwa ilikuwa si offside. Bavo nambari 9, huyu mchezaji wa Jetra Sport ambaye ametoka kwenye kijiji cha R1, anachezea timu yake pendwa Jetra Sport. Mchezaji huyu utakuwa akizungumzia kijana fulani hivi mrefu anakuwa anatembea kama taki hivi. Cha moto kimesha lia wakishiria mpira uendelee. Saidi kapiga kati. Saidi kacheza mazambi. Piga ndefu sana kule. Hassan Thomas. Hassan karudisha moja kwa Norbe. Norbe piga ndefu sana kule. Hakuna mtu. Lakini Alfana anaonekana kufuatilia mali ile namba 20. Kakuta mali. Anaangalia nianzishe wapi? Piga kisigino kampoteza mtu, lakini mali bado naishi. Kapoteza mali. Mazambi amechezewa Alfan. Wafaransa wanapenda kumuita Alphonse.
Lakini Alphonse na Alfonsina, majina haya yanakuwa yanaendana. Mwanamke anaitwa Alfonsina, mwanaume anaitwa Alfan. Huyu ni Alphonse, sio Alfani. Alphonse, Alfonsina, Alphonse, Alfani yumo. Kuna Alphonse, kuna Alfani. Ah, majina ya Kibantu haya bana. Hao wote wachezaji wa Imara. Haya bana, twenzetu. Ni free kick ile imepangwa. Piga ndefu sana kule, kautikisa vizuri sana Evariste. Mshike mshike inaonekana. Pia kibuti vizuri sana kule Norbe, lakini mali imetembea sana. Nani yule kule? Evariste na Norbe wanakimbizana, wanaonyeshana msuli, mali imezama nje, lakini haraka haraka ameanzisha Norbe, kampatia Shaban. Shabani kapoteza mali. Evariste amefika, lakini bado mshike mshike unaonekana. Amekwenda chini mchezaji, anasema free kick ile kati, mshike mshike unaonekana. Cheza vizuri pale. Saidi. Ndivyo sivyo, kucheza pale amezuia vizuri nambari 12. Joseph. Cheza ndivyo. Piga ndefu sana. Hakuna mtu. Kaanza zero wa golikipa. Golikipa kaza haraka haraka. Joseph. Joseph kampatia Kiza. Kiza na mali. Kiza anazunguka na mali, kapeleka mbele sana kule kumpatia Donat. Donat akaangaliwa yuko wapi? Hassan amefika katachi kidogo na mali kwenda nje. Donat alikuwa hajafika eneo hatari. Hajaleta kuonesha, alitaka kuonesha zile haba na haba za kumpatia mlinda mlango pressure, lakini amefika na kudhamisha nje mali. Ni kona. Piga kona kule, pandishwa vizuri, lakini ameruka vizuri nambari 2 Thomas na kutoa. Thomas save. Amesave kwa kichwa. Anaangalia. Anatama na mali pale. Nani yule? Ni Kiza yule. Bado mali inatembea. Dakika 45 zimekatika za kipindi cha kwanza. Na tayari Jetro Sport wanaongoza kwa bao moja ambayo imefungwa na mchezaji wao tegemezi nambari 9 Bafo. Kijana ambaye anajituma sana kwa timu yake hapa Jetro Sport. E bwana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G255 naishi huko nikiwa na Maston OG Mabrandile, anapenda kujiita kama na hivyo, mtu ambaye akipiga kala mpaka mwenyewe anakubali, mpaka sasa hivi bosi anaanza kumuita Mwarabu wa Kusini. Bwana, asante kwa muda wako, tukutane kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salama, tuweze kujua dakika 45 nane anatoka na pointi 3 muhimu, watakuja kusawazisha Imara au watakuja kuongezwa. Asante. Cha pili, kipindi cha Lala Salama, tayari mpira umeshakuwa kati, mwamuzi ameshapiga kipenga cha moto cha kuashiria kuwa tuendelee na safari, tuweze kujua dakika 45 nani atatoka mshindi na pointi 3 muhimu. Tayari Jetro Sport ameshaongoza kwa bao moja ambalo limeongezwa na Bavo. Tuweze kujua je, watasawazisha au itakuwaje? Asante, maana endelea. Mshike mshike imeonekana kule, lakini bado amekosa mali. Norbe karudisha nyuma kisigino vizuri kumtafuta Hassan. Mali imezama nje, imepigwa na nahodha.
Ah, vipi?
Amekwenda haraka haraka Saidi kuanzisha mali. Saidi anarusha, Mazami amechezeka pale, ni faida kwa Imara wa Jetro Sport. Na nje namba 7 huyu Leo, inaonekana hali inakuwa ngumu sana kwa Leo, anakwenda nje, anaingia namba 20 Bushikana, namba 20 mgongoni, anakwenda kumgomboa Leo. Free kick inapigwa kule, hatari katika lango la Jetro Sport. Yuko vizuri sana mali bana, wanakuambia wauni si watu wazuri. Tumetiwa pazia usoni tuweze kuona giza tu, tusione mwanga mbele ya safari. Tafuta na mlango wa kupitia, lakini inakuwa ni ngumu kupenya, vipenyo vinakuwa ni vigumu kuachiwa.
Doria inakuwa kali kwenye lango la Jetra Sport. Tikisa vizuri mali. Bavo amechukua, piga chenga moja mbili tatu, imekubali Bavo, baba mzazi, kijana mdogo sana huyu, lakini mpira anaocheza ni wa kiwango hali ya juu. Stani amechezea mazambi, amekwenda chini na mwamuzi amesema kuwa ni free kick. Honore amemchezea mwenzio madhambi, siwezi nikafumbia macho. Ameshaza haraka haraka pale mali, kawatuliza vizuri. Bushikana piga ndefu kumtafuta Elias, golikipa tayari ameshafika. Luis na kuanza haraka haraka kwa Hussein. Hussein kamrusha Donat. Donat atatafuta njia ya kupita, amepata njia hiyo, amekubali, bado anaingia kati, mshike mshike, bado anatamba na mali baba mzazi kama ya kwake vile amenunua yeye. Toa pesa nzuri sana kumtafuta Honore. Mali imefika, Honore kapiga kisigino kizuri kimefika moja kwa moja kwa Hassan. Hassan anarudisha mpe ni kupe, imekataa pale. Bado mali naishi, faida kwa timu ya Imara. Wamepoteza mali. Wamiliki wanakuwa ni Jetra Sport. Piga ndefu sana kule, lakini bado vipenyo vimefungwa, vipenyo vimezibwa, inakuwa ngumu kupita. Monga amefuata mali kizembe zaidi, lakini Thomas amekuja amechukua mali na kuanzisha Bushikana. Bushikana amerudisha kati kule, kaogeshwa mtu mpira pale, ni free kick. Faida kwa timu ya Imara. Ameanza haraka haraka fupi pale kumpatia nambari 2 Norbert. Norbert karudisha ndani, bado anachapa na mali Alphonse, piga ndefu sana kule kwa hakuna mtu, anakwenda peke yake Hussein kufuata mali, anatulia kama hataki vile Hussein. Hussein karudisha ndani, kampatia Sango. Sango kapoteza mali. Donat yuko na mpira, Donat karudisha ndani, anaangalia nani yuko chumbani, kampatia Alphonse. Alphonse amepoteza mali ile, achezewa mazambi Sango. Sango Honore, majina ya Kibantu haya. Ukisikia Honore ni mwanaume, ukisikia Honorina ni mwanaume. Na yeye mwenyewe anakwenda kupiga free kick yake ile ambayo alichezewa madhambi. Nambari 6 huyu hapa. Kuna Norbe na Honorina. Amebadilisha, ametoka nenda Shabani kupiga free kick ile. Shabani ameanza free kick fupi sana sana, baada ya kuona njia inakuwa ngumu kupita, kampatia namba 15 kule lango la Jetra Sport, lakini ndivyo sivyo. Amepishana na gari la mshahara, anakwenda kulia, gari linakwenda kushoto na mali ikazama nje, ikawa moja kwa moja ni goal kick. Nafasi kama na hizi ni nafasi nzuri za kwenda kuangalia jinsi gani kuweza kusawazisha maji yanakuwa sawa. Tulikuwa tunaanza kuongelea moja moja, lakini tayari amepishana na gari la mshahara akiwa mlangoni kwa Benki Kuu ya Taifa. Mpira umerudi kati, cheza vizuri, chezana mazambi Evariste, mwamuzi amekataa. Cheza haraka haraka pale Honore. Evariste akachezewa mazambi na kwenda chini. Wachezaji, maana mimi nilikataa kuwa mchezaji kwa sababu hasira sikuwa na dhidi, kwa sababu nafuata amri ya Musa, ukinilamba mimi nakulambisha na ukinilambisha mimi nakulamba, ngoma draw. Kipenga cha moto kinalia, pandisha vizuri mpira ule kumtafuta namba 9, lakini hakuna mtu. Amecheza pasi nne sabu Saidi huyu hapa wa timu ya Jetra Sport. Ameshanshua haraka haraka pale, mpira umefika kati, patia Kiza. Kiza amecheza kati kule kumtafuta na Alphonse, piga mbele kule Alphonse, lakini kunakuwa hakuna mtu. Anakwenda na odha huyu hapa Stani Bakora, ila uwanjani hana bakora, ana kitambazo kwenye mkono wake. Na round na mpira Sango kumpatia Stani, Stani karudisha akampatia Evariste, piga ndefu sana mbele kule, nani ule anakwenda mshike mshike, mshikana mshike mshike wake umekwenda moja kwa moja kuzama nje na mali. Mchezaji ameingia kipindi cha pili huyu hapa, mchezaji wa Jetra Sport, baada ya kuja kuona Elias majeruhi mengi sana.
Golikipa ameanza moja kule haraka haraka. Mbate Shabani. Shabani anaangalia ni mpe nani mali hii ambaye atakayeificha vizuri. Kapandisha moja moja kwa Donat, lakini Donat inakuwa ngumu kupita. Tayari Jia shafika. Haraka haraka anachukua mali huyu Joseph na kuanzisha. Nairobi amepoteza mali. Evariste akapiga ndefu sana kule kumtafuta Bushikana, lakini golikipa tayari ameshafika Liz na kutuliza mali na kuanza moja kwa moja haraka kwa Saidi. Saidi anaangalia nimpe nani ambaye atakayeficha mali hii. Kampa Norbe, lakini mali imefika, pandisha ndefu sana kule, lakini kisiki na kizito kuvusha mzigo. Alphonse karudisha nyuma tena huku. Nahodha akacheza na mali pale, lakini ndivyo sivyo, Donat bado anaishi nayo. Donat akarudisha kwa Alphonse, mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Imara. Haraka haraka mali imeshaanzisha pale, Shabani akupoteza muda. Shabani bado anapambana, ni mshike mshike unaonekana. Mali imefika. Sango amerusha mali. Bafo amepandisha ndefu sana kule mtoto Bushikana, lakini kisiki kizito kimekutana na mpira na kurudisha kati. Kwambia baba mpira haupiti hapa, kipenyo kimefungwa. Bado amepoteza mali, faida ni Jetro Sport nayo. Bafo tena. Bafo kumtafuta Bushikana, lakini mali anatembea, kampa nani pale? Evariste! Goli nzuri sana. Goli nzuri sana. Ni goli ya pili. Kipindi cha pili wanapata Jetro Sport. Goli ambayo imeingizwa na Evariste. Baada ya Bafo kumwangalia Bushikana yuko wapi? Bushikana kutuliza vizuri na kumpatia Evariste na kuleta matunda mazuri. Tayari wanaongoza kwa bao 2 Jetro Sport na mpira unakwenda kati. Mwamuzi anaambia tukutane kati tuweze kuendelea na safari. Nafasi kama na hizi ukizipata utakao zitendee haki, kwa kuwa inakuwa nafasi chache sana kwa watu. Na light ingekuwa walitambua mapema wangeziba hizi pengo na wangepata matunda mazuri mbele ya safari, lakini walizembea kidogo, ndio maana nafasi kama hizi zinaleta madhara makubwa sana kwao. Mwamuzi anamleta kati, kipenga cha moto kimelizwa, nahodha Donat ameanza nyuma. Mwamuzi anambia kulikoni tena. Evariste amerudisha nyuma, mbali narudi nyuma kumtakiza Kiza, karudisha nyuma zaidi, kwanza zero huko kuwa na Shabani katafuta mbele kule, lakini kisiki kizito kupita, mali imerudi. Cheza kichwa kizuri sana Kidha, lakini kapoteza mali. Evariste na mali kampa mtu kanzu, lakini imekataliwa hiyo. Wewe unaona nani kazi ya Idi wakati Idi imeshapita? Idi Mbaraka tayari. Piga ndefu sana kule, mpira na round round juu kwa juu, kautikisa vizuri Die, lakini kapoteza mali. Tayari Kiza na mali, Kiza kumtafuta nahodha, lakini inakuwa ngumu kupita kwa nahodha Stani. Mali imezama nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Jetro Sport. Haraka haraka pale ameanzia nani? Kulikoni tena? Amerusha makosa, inakuwa ni ya Imara. Mshike mshike unaonekana kule. Mali imezama juu. Donat kautikisa, lakini unakuwa uendi. Je, Bafo piga ndefu sana kule kumtafuta nani? Atakuwa kwanza kufika kwenye mali. Lakini Joseph amefika na kupiga kisigino, bado mali naishi. Kumpatia Watandelwa, mchezaji huyu ambaye anaingia kipindi cha pili, ameanzisha haraka haraka. Jina za Kibantu zinakuwa ngumu zaidi hizi. Mchezaji ana jina ndefu yenye herufi 10, Watandelwa. Kama hujatafuna au hujapita kwenye ubao inakuwa ni ngumu kuzitamka vizuri jina za Kibantu. Ni free kick ile faida kwa timu ya Jetro Sport. Kumradhi Imara. Naona amejipanga nyuma kupiga free kick ile. Pandisha vizuri sana kule. Lakini Thomas ametoa mpira Umekwisha, dakika 90 zimekatika. Kipenga cha moto cha kuashiria kuwa tukutane muda mwingine kimelia, na mwamuzi wakati anasema kuwa tayari muda sio rafiki, mechi imekwisha. 2 G3 Sport na 1 Imara. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4G 255 nikiwa na Maston Mabrandile mzoa brandi zake, tukiwa Sadi TV tunakuletea mechi daraja la pili hapa hapa nyumbani. Hii hapa ni TV yako pendwa Sadi TV.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.